Hata hisia za kusingizia za bahati mbaya kwamba nakufikiria au nakuwaza sina hata chembe chembe hata moja. Naomba unielewe. Sitaki usumbufu wawe kunifuatilia. Sikupendi, sikuhitaji. Ondoka.
Ila mimi nakupenda.
Laana ya mama.
Ondoka. Ondoka. Mapenzi, mapenzi ukiona unayajua yana rangi gani? Jaiva.
Naam.
Habari za siku?
Salama tu, wazima nyumbani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Samahani Jaiva kama nitakuwa nakusumbua. Katika mitaa hii hujawahi kumuona shemeji yako au hujawahi kukutana na shemeji yako akiwa anazunguka?
Yule shemeji. Shemeji yule wa juzi tu yule.
Mchokozi, yani shemeji yako wewe.
Kwanza ndugu yangu, kwanza nikupe pole. Kwa sababu gani? Ila naomba unisamehe kama iwapo utajisikia vibaya. Umeona? Shemeji yangu bwana, juzi kati nimemkuta sokoni, kanivamia akataka kunipokonya simu. Lakini katika mazingira ambayo nimemkuta ndugu yangu, kiukweli hayapo sahihi. Yaani haeleweki kuwa ni mtu aina gani. Haeleweki.
Ngoja kwanza. Lini?
Juzi tu. Juzi tu. Tena alikuwa anakimbiza watu ovyo.
Leo hujaonana naye?
Basi hapana, sijaonana naye. Sijamuona tena. Toka ile juzi mpaka leo sijaonana naye tena.
Mke wangu amekuwa kichaa.
Kwa hali aliyokuwa nayo kweli, unachokiongea upo sahihi.
Naomba unisaidie. Utakapomuona nipigie simu yangu au umkamate uniletee nyumbani.
Sawa sawa.
Maana sio akili zake.
Kwanza pole sana rafiki yangu, na pia nitakusaidia kwa hilo. Nitakusaidia sana, ila pole sana.
Asante sana. Basi.
Basi poa, haina noma. Haya poa. Haya poa. Awatize mkaa.
Hii ishakuwa tatizo. Ina maana mchokozi wapi alipo ambapo siwezi kumuona? Jamani, nitaipataje damu yangu? Nitampataje mwanangu? Ee Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia iliyo sahihi ya kumpata mke wangu mchokozi, anizalie mtoto afu niweze kuachana naye, na mimi niwe baba katika baba. Husna.
Abe.
Karibu.
Asante. Mbona uko hivyo, kuna nini?
Sijali mpenzi, niko sawa. Sema wasiwasi wako.
Hapana, sio kawaida yako.
Ni kweli. Nilikwambia nilikuwa na mwanamke mchokozi. Sasa leo mama kaniambia ati mchokozi kawa kichaa. Mke wangu, mimi sio tasa.
Abe.
Yule mwanamke nimemwacha na ujauzito. Sasa ni mjamzito alafu ni kichaa. Je, ipi hatima ya damu yangu kwa mchokozi? Laiti mapenzi au Mwenyezi Mungu angekuwa nasikia, nisingefanya mapenzi na mchokozi. Nisinge ruhusu mimi kumzalisha mchokozi, kwa sababu hana.
Na thamani ya kuchukua damu yangu au kubeba damu yangu. Najuta. Nje na kujuta. Vipi mwanangu?
Lakini kipenzi changu, maji yakishamwagika hayazoleki. Hata kama yule ni kichaa, kumbuka na ujauzito wako. Angalia ni namna gani mnaweza mkamtibu ili kile kiumbe chako kiweze kusurvive.
Mke wangu, hii sasa ishakuwa too much. Hapo hamna mtu tena. Sasa hivi chupa inavaa kichwani. Je, unaweza utakuwa mama bora kweli kwa mwanangu?
Wewe usiangalie ukichaa wa mtu, sisi tunaangalia kile kilichopo tumboni. Kitasurvive vipi?
Basi sawa, nashukuru kwa ushauri wako. Itabidi nimtafute, niendelee kumtafuta. Nimhangaikie, nimpeleke hospitali angalau amtibu ili niweze kupata damu yangu. Ningetamani hata kicho kiumbe kirudi kwa Mungu, kisirudi kwa mchokozi, asiendelee kukimiliki mchokozi.
Usiseme hivyo mume wangu. Hivyo ni vitu vidogo sana au ni changamoto ambazo kila mtu anapitia. Kwa hiyo hata usijilaumu sana. Una shida gani? Au umeniletea tena maneno ya mume wangu? Nakusikiliza.
Za saa hizi
Salama.
Dola nimemkuta.
Umempata Dola, umeleta maneno ya mume wangu.
Mimi namuulizia Dola, simuulizii mume wako. Hapa nimetaja jina la Dola, sijataja jina lako. Dada samahani, sawa? Sitaki uniharibie siku.
Nahisi kama umekuja na habari mpya za mume wangu. Dola humo na nyumba? Eh? Lete mapya, nipashe kama unayo.
Dada samahani, sijakufuata wewe, nimemfuata Dola. Dola nimemkuta.
Dola na nyumba humo.
Umeulizwa swali jengine, unajibu jengine. Na kuuliza Dola nimemkuta, jibu hayupo, yupo.
Naona anataka kunipanda kichwani. Dola humo na nyumba? Tena hii nyumba ione kama kituo cha polisi. Ukiwa na shida na Dola muonane huko huko nje, niamalize huko huko. Sio, unanielewa? Na kama umeyaleta yale mapya niliyokuambia kuhusu mume wangu, mkutane huko nje guest. Sio, unanielewa? Humu mpaone kama kituo cha polisi.
Alafu sikiliza dada, nikwambie kitu. Huyo mume unazungumzia, mimi naweza nikampa zaidi unachompa wewe. Kwa hiyo nijibu swali langu, Dola yupo au hayupo?
Shamaliza.
Shangazi.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mbona uko hapa?
Shangazi yangu nakula upepo.
Sasa ndio ulale pa kutokea?
Shangazi, yani nimelala mwenzio hapo kwa kutega mingo. Nilikuwa nakutegea mwanangu utatokea na njia gani ili tukae tuongee vizuri. Hebu ngoja kwanza niinuke ili mradi tuyajenge mwanangu.
Niambie nini shida tena?
Shangazi. Haya shangazi, niambie. Huyu mwali umemtoa wapi? Maana kupata karne hii, kupata wasichana waliokuwa wametulia kama hivi, wenye roho nzuri, eh? Karne hii utawapata wapi? Umetafutiwa, umetafuta mwenyewe?
Hapana shangazi. Mwanamke mwema hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo na kizazi cha sasa hivi, ili kumpata mwanamke anayestahili lazima uangalie, je, nampata vipi? Kwa mfano, hatoki mbali, cha kwanza ni wa hapa hapa mtaani,
Mtaa huu hapa tunapokaa sisi, mtaa wa nyuma, mtaa wa huku.
ndio hapo kati. Mimi naamini kabisa kizazi hichi cha sasa hivi wanaamini pesa, majumba, magari. Ukiwa na pesa, ukiwa na majumba, ukiwa na gari, utampata mwanamke. Kila mwanamke unayemtaka utampata, kwa sababu wataamini huyu ni mwanamume bora naye ninayemstahili. Sasa ukiangalia namna gani nilivyompata huyu Husna, labda kiufupi nikukumbushe, ilikuwa ni hivi.
Mbona hatua zake zinaonesha na adabu? Je, nikipiga hodi atanifungulia au ndo wale wale?
Za saizi
Salama, habari yako?
salama. Samahani, naweza nikakaa hapa?
Karibu, haina shida. Kaka, inuka, inuka, inuka. Kaka unanuka. Kama gari la taka. Inuka hapo uende kaka. Au ongea shida yako kwanza haraka haraka nikusikilize maana sijui umetoka kuzibua vyoo, sijui umetoka wapi yani.
Dada, samahani, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Sina maji ya kunywa hapa, yani sina maji. Umeshaniharibia na hali ya hewa kabisa yani.
Dada, nisamehe, nilikuwa na kiu mwenzio, naomba maji ya kunywa.
Hamna maji kaka, mbona unielewi unanitilia nuksi asubuhi asubuhi hii eh? Au unataka roho yangu?
Dada, naomba nionee huruma.
Sina maji. Sasa nikupe nini? Nikupe mkojo au nishakwambia maji sina? Au unataka roho yangu wewe?
Ina maana huyu sawa na mchokozi? Kwa nini Mwenyezi Mungu kawapa roho dhaifu wanawake? E Mwenyezi Mungu, nipe mke sahihi, sitaki kumuoa Dora.
Inuka uende kaka, yani hapa hali ya hewa kote majirani zangu wote watatoka nje kuja kusikiliza hapa, sielewi yani. Toka basi. Bado umekaa? Eh? Nimekujibu sina maji, bado unakalisha matako yako hapa. Wewe unataka nini?
Naomba nisamehe.
Wewe usinipigie mimi magoti kaka wewe. Wewe. Umetumwa au umetoka huko nyumba ngapi? Hujaziona nyumba Mtu unanuka ueleweki.
Nisamehe tu bure.
Fanya uende, nyumba ziko nyingi mbele huko, nenda. We vipi wewe, tunaleteana uchulo saa hizi hapa? Maji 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 maji, nyumba zote hujaona. Kaka vipi wewe? Fanya uende, hizo ndala zako kavalia huko mbele ya safari. Inuka hapa. Tole uchulo mimi saa hizi hapa. Wazazi wangu wameshakufa muda, sitaki uwafufue. Haya, fanya uende. Nenda kwenda. Ovyo. Maji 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 maji. Najua maji ukiyaona.
Sasa hizi kaka,
Salama, samani.
bila samahani,
Unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
ndio naweza nikakusaidia.
Basi nitashukuru.
Ah, sawa.
Samani. Unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Naitwa Husna. Mimi nilinusa uchizi nikiwa namtafuta mwanamke ili nipende yule atakayependa uchizi wa kwangu mimi. Ni chizi wa ngozi, ni chizi wa nguo, lakini sio chizi wa akili. Ndicho kilichosababisha nimpate Husna. Baada ya kufika hapa ndani alikataa, akasema kwa wewe ndio uliokuwa sababu, yaani ulijifanya chizi ulinipate mimi. Nikamwambia light ningekuja na gari usingeelewa kama mimi ni mwanaume sahihi ninayekustahili.
Mashallah mwanangu, umejua kuchagua.
Kwa hiyo naomba, ninachokuomba mimi nakujua wewe ni mtu mmoja na nusu. Unampamba unampamba wewe, mwisho wa siku umuombe kwenda Kariakoo. Vipi hajakupeleka Kariakoo?
Ah, mjomba.
Mimi nakujua shangazi yangu, wewe ni mtu mmoja na nusu, kwamba unaweza ulipolalia sipo utakapoamkia na ulipoamkia sipo utakapolalia. Mimi najua wewe ni mwingi wa kubadilika badilika, huchelewi kumpamba na sasa hivi unampamba unampamba unampamba,
Ah, baba naamu tena. Yaani kute yale ya mchokozi, amu ya Kariakoo sina.
lakini nakuomba usimpambe, niko chini ya miguu yako, usimpambe kumloga tena mama.
Tamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania. Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL Ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335.
Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako.
Welcome LBL.